Is God. Oh, Emmanuel, Emmanuel, hey, Emmanuel. Your name is God. Sing Emmanuel, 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 Emmanuel.
You for your word.
Baba, tunashukuru.
Thank you for your servant as she comes.
Asante kwa mtumishi wako anapokuja.
Father, may you use our Lord as our vessel.
Mungu utumie kama chombo.
Thank you for the entrance of your word.
Asante kwa sababu ya neno lako.
Makes the simple wise. May your word bring illumination into our lives.
Neno lako libadilishe maisha yetu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Receive all the glory.
Pokea utukufu.
Receive all the praise.
Pokea utukufu.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
We do believe as we pray.
Pigia
Tunaweza pigia Bwana makofi tunapopokea mtumishi wa Bwana.
Bwana makofi.
In Jesus'
Hallelujah.
Hallelujah.
Someone celebrate the Lord. Celebrate the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Help me to appreciate the praise and worship.
Nisaidie kuwashukuru wanasifa na ibada.
Thank you so much. Praise the Lord. My name is Mercy Makokha,
Jina lake ni Mercy Makokha.
and I'm blessed this evening
Amebarikiwa jioni ya leo
to be in our midst.
Akiwa miongoni mwetu.
So today will be the speaker of the word tonight.
Leo hii yeye ndiye mnenaji wa neno.
And I pray the Lord shall minister to us.
Ninaomba kuwa Bwana atatuhudumia sote.
I pray the Lord shall heal people.
Naomba kuwa Bwana atatuponya.
And I pray that there shall be a visitation tonight.
Ninaomba kuwa kutakuwa na mtembeleo usiku wa leo.
So be expectant before the Lord.
Uwe mtarajiwa katika uwepo wa Bwana.
Because the Bible says, God have never gathered the house of Jacob in vain.
Kwa maana maandiko yanasema Bwana hajawahi kusanya nyumba ya Yakobo kwa ubure.
So since you are here, there is something God has prepared for you tonight.
Kwamba sababu uko hapa, kuna kitu ambacho Bwana ameandaa jioni ya leo juu yako.
So be expectant from the Lord.
Utarajie kutoka kwa Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So I'll read the book of nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 19 kuanzia 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Usiku wa leo nimekuja kuongelea kuhusu huyu mwanaume ambaye anaita Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba amekuja kutafuta kile kilichopotea. Hajakuja kutafuta yule mtakatifu, bali amekuja kutafuta yule aliyepotea. Unaweza kuwa hapa jioni ya leo unajiambia ya kwamba na ngoja nianze kutembea katika njia ya utakatifu ndiposa niokoke. Unaweza kuwa hapo kama kijana unasema ya kwamba siwezi achana na usherati, na ngoja kwanza nianze kutembea katika njia zilizo sawa ndiposa niokoke. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia jioni ya leo kuna mwanaume anaita Yesu. Alitupenda kabla tujazaliwa, alitupenda ila tukiwa katika dhambi, ili kwamba yeyote atakayemwamini atapata uzima wa milele. So amekuja kuwakomboa wale waliopotea. Amekuja kwa yule ambaye amepotea katika dhambi, amekuja kwa yule ambaye amepotea katika aibu, ili kwamba amkomboe jioni ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwanaume ambaye anaitwa Yesu. Hajakuja kuangalia pale ambapo umetoka, bali amekuja kukukomboa. Bwana asifiwe. Kuna mwanamke mmoja ambaye ni Msamaria, alikuwa amekaa katika aibu, alikuwa amekataliwa katika boma lake kwa sababu ya tabia alizokuwa nazo, lakini alipokutana na Yesu aliyabadilisha maisha yake. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hapo umekaa katika aibu, unaweza kuwa umekaa hapo ndoa yako haifanyi, unaweza kuwa hapo familia yako imesambaratika, lakini nimekuja nikwambie jioni ya leo kuna mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu. Kuna mwanaume mmoja waweza kutana na yeye na maisha yako hayatabakia sawia. Kuna mwanaume mmoja ambaye alikupenda kabla hujaokoka, ambaye alikupenda katika dhambi, na huyo mwanaume ni Yesu. Ndiye mwanaume nimekuja nikwambie jioni ya leo, ila tu utakapomwamini, ila tu utakapomkaribisha katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu ni bure, wokovu haulipishwi, ila unafaa uamini, unafaa umkaribishe ndani ya maisha yako, ndiposa Bwana atayabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Waweza kuwa umeng'ang'ana katika dhambi, waweza kuwa umeng'ang'ana na Waweza kuwa umeng'ang'ana na ulevi, lakini kuna mwanaume mmoja ambaye anakupenda jinsi ulivyo, ambaye anaweza badilisha familia yako, ambaye anaweza badilisha maisha yako. Haijalishi umeng'ang'ana kwa muda upi, haijalishi umepitia mambo ya aina gani, lakini nimekuja kukuambia kuna mwanaume mmoja ambaye jina lake ni Yesu. Ukikutana naye mchana wa leo, aweza badilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna mwanaume mmoja ambaye aliitwa Bartimayo, alikuwa kipofu kwa muda mrefu, lakini alipokutana na Bwana maisha yake yalibadilika. Bwana asifiwe. Waweza kuwa umeng'ang'ana kwa muda mrefu, umeng'ang'ana na magonjwa, umeng'ang'ana ukaendea wachawi, lakini nimekuja nikwambie kuna suluhisho kwa huyu Yesu. Bwana asifiwe. Kuna suluhisho kwa mambo ambayo umeng'ang'ana nayo kwa muda mrefu, lakini utakapomwamini Bwana kuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana ametupa chaguo la kuchagua lililo sawa na lililo silo sawa. Bwana asifiwe. Lakini unao wakati wa kuchagua. Bwana asifiwe. Unao wakati wa kuchagua kama ni kwenda mbinguni ama kwenda hukumuni. Bwana asifiwe. Ni wewe uchague jioni ya leo, maana Bwana alikupenda ukiwa katika dhambi. Anasema ya kwamba aliupenda ulimwengu akamtoa mwanake wa kipekee, ili kwamba yeyote atakayemwamini atapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kumwamini tu Bwana. Hajasema ubadilike ndiposa akubadilishe. Bwana asifiwe. Ni wewe umwendee jioni ya leo, naye atakabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Unaona mwana mpotevu wakati alipewa mali yake alienda kapotea, lakini alipomrejea, alipomkujia Bwana aliyabadilisha maisha yake. Bwana asifiwe. Waweza kuwa hapo ulikuwa umeokoka, lakini ukakuja ukapotea katika dhambi. Nimekuja nikwambie jioni ya leo kuna Mungu wa rehema, kuna Mungu ambaye anaweza okoa tena, kuna Mungu ambaye anaweza rejesha. Bwana asifiwe. Haijalishi umeshindwa kusimama, haijalishi ni mambo ngapi umeyapitia katika dunia, kunaweza kosa amani, lakini kwake Yesu kuna amani. Bwana asifiwe. Unapata kulikuwa na mwanamume mmoja alikuwa anamuuliza Yesu, nitafanyaje ili nipate uzima wa milele? Unaweza kuwa umeishi kanisani, unaweza kuwa unaabudu, lakini utakapokosa kumwamini Bwana hakuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Yesu tu ndiyo njia jioni ya leo. Yesu ndiye njia ya kweli na haki. Bwana asifiwe. Ila tu wewe ukamwamini na ukamrudie. Bwana asifiwe. Nitasoma katika kitabu cha Bwana asifiwe. Nitasoma kitabu cha Yohana 4 inasema ya kwamba 9 inasema ya kwamba basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe ni Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambie nipe maji ninywe, ungaliniomba yeye, na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji hayo yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa Kuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Unaona, mwanamke Msamaria alikuwa anamuuliza Yesu, imekuwaje Myahudi kutangamana na sisi na watangamani? Bwana asifiwe. Yesu anamwambia, ungalijua ni nani anakuomba maji, ungempea maji na ukapate maji ambayo yanakupa uzima wa milele, maji ambayo yanakuondolea kiu. Bwana asifiwe. Waweza kuwa na pesa ukadhani itamaliza shida, waweza kuwa na utajiri ukadhani itamaliza shida, lakini unahitaji Yesu ndiposa ukapate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ukikaa hapo ukisema ya kwamba niko na pesa, kuna watu wako na pesa na wana amani. Unahitaji Yesu ndiposa ukapate amani, ndiposa ukapate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Unapata ya kwamba mwanamke huyu alikuwa amekataliwa, mwanamke huyu alikuwa ameishi katika aibu. Bwana asifiwe. Lakini alipokutana na Yesu ilibadilisha maisha yake. Alipokutana na Yesu alimfanya kuwa mwinjilisti katika kijiji. Bwana asifiwe. Nimekuja nikwambie jioni ya leo, haijalishi ni mangapi umeyafanya, haijalishi umekuwa msherati kwa muda gani, haijalishi umelewa kwa muda gani, lakini utakapomkaribisha Yesu ndani ya maisha yako atayabadilisha maisha yako. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa yeyote aliyemwamini alimfanya kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Utakapomkubali Yesu maisha yako yatabadilika. Utakapomkubali Yesu, wewe si yule wa jana, anakufanya kuwa mwana. Bwana asifiwe. Ni wewe tu muamini, ni wewe tu mkaribie. Bwana asifiwe. Maana anasema njoo tusemezane, njoo jinsi ulivyo. Hajasema ya kwamba jitakase kwanza. Bwana asifiwe. Maana ni damu ya Yesu pekee yaweza tusafisha, ni damu ya Yesu pekee yaweza turejesha. Bwana asifiwe. Ni wewe tu kuja mbele zake umwambie Baba, nimerudi. Bwana asifiwe. Mtoto mpotevu alikujia Yesu akamwambia babake, nimerudi. Bwana asifiwe. Ni wewe tu chukua nafasi ya kumwambia nimerudi Bwana, ukayabadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. There is a responsibility that you have. Bwana asifiwe. Ili kwamba Bwana akubadilishe ni wewe ukamwendee. Anasema njoo tusemezane. Hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu atazibadilisha. Bwana asifiwe. Usikae hapo ukisema ya kwamba na hivi naweza badilisha. Hauna nguvu na uwezo ya kushinda dhambi, bali kuna tu neema ya kukusaidia. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba the grace has appeared to all men to teach them to say no to ungodliness. Kumaanisha si nguvu zetu zinatuwezesha kushinda dhambi, si mawazo yetu tu, kwa sababu tuko na hekima mingi tunaweza kushinda dhambi. Ni kwa sababu tu utakutana na neema. Bwana asifiwe. Usikapo ukisema wacha kwanza nibadilike, wacha kwanza nifikishe miaka 50 ndio niokoke. Lakini nimekuja kukuambia jioni ya leo, Yesu pekee anaweza kusaidia kushinda dhambi. Ni neema tu pekee inaweza kusaidia kusimama. Bwana asifiwe. Maana inasema kwamba ni kwa neema tu umekombolewa, ni kwa neema tu umeokolewa. Bwana asifiwe. Lakini kunahitajika imani. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema utakapokiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana, nawe utaokoka. Hakuna sadaka ya kutoa ndio uokoke. Mwanadamu hawezi kuokoa, ni jina tu la Yesu laweza kuokoa. Hata ukimbiane kwa waganga hawezi kuokoa, maana Yesu pekee ndiyo njia, Yesu pekee ndiyo ukweli, Yesu pekee ndiyo haki. Bwana asifiwe. Waweza kuwa umekaa kwa ndoa kwa muda mrefu, umekosa amani, umekimbiana kwa waganga, umekimbiana kwa madawa, lakini nimekuja nikwambie jioni ya leo, Yesu pekee ndiyo msaada, Yesu pekee ndiyo suluhisho kwa ndoa yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapatana. Yes, mwamini tu Yesu ndiyo njia, hakuna shortcut. Anasema kwamba I've given you a choice to choose either life and death. Kuna njia nyembamba na konde, ni wewe uamue yenye utapita. Kuna kuzimu, kuna kuzimu na kuna mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unao uamuzi wa kuamua kama unataka kwenda hell iko hapo. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia kuokoka ni kumwamini tu Bwana. Ukiokoka naye atakukomboa, ukiokoka naye atabadilisha.
Badilisha maisha yako, unafanyika mwana katika ufalme. Bwana asifiwe. Bwana pekee anaweza ponya magonjwa unayopitia. Bwana pekee ndio suluhisho katika kila jambo unalopitia. Bwana asifiwe. So nimekuja niwaambie jioni ya leo kuwa Yesu ndio njia. Yesu ndio njia ya kweli na uzima wa milele. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza tukomboa. Ni kwa sababu tu ya huruma zake zinatupata pale ambapo tulipo na atukomboe. Bwana asifiwe. Unapata ya kwamba alipata huyo mwanamke Msamaria. Hakungoja mwanamke Msamaria ajibadilishe. Mungu anajua kile ambacho unapitia. Mungu anajua yale magumu ambayo umepitia. Anajua hiyo dhambi ambayo unang'ang'ana nayo ili kwamba ukaishinde. Lakini anakuambia uko tayari kumkubali, uko tayari kumkaribisha akabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Unalo jukumu la kumwamini, unalo jukumu la kumwambia Bwana, nimekuja, nirejeshe tena, ninatamani kutembea na wewe, ninatamani ukaponye jamii yangu, natamani ukaponye ndoa yangu. Bwana asifiwe. Anasema njoo wenye mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Haijalishi ni gani, hakuna lililo gumu mbele zake. Ana uwezo wa kufanya yale ambayo tunawaza na ambayo hatuwezi kuwaza. Bwana asifiwe. Ila tu ni wewe umtumainie, ni wewe tu umrudie. Anasema njoo, njoo, anakwambia kuja. Asemi ujitegemee kwanza, anasema ukuje naye atatenda. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia mtumainie Bwana naye atabadilisha maisha yako. Unapomtumainia Bwana atakufanya kuwa mwana katika ufalme. Damu ya Yesu tu pekee yaweza komboa. Hakuna damu ingine ambayo inaweza komboa. Hakuna sadaka ingine ambayo inaweza tolewa ili kwamba ukakombolewe. Bwana asifiwe. Hata damu ya kondoo haiwezi kukomboa. Hata unapochinja ng'ombe ukisema acha ninyamazishe hizi vitu, haziwezi isha. Bwana asifiwe. Ni damu tu ya Yesu inaweza kufanya upya. Ni damu tu ya Yesu inaweza kuokoa, na ni damu ya Yesu pekee ambayo ina nguvu na uweza. Maana kama damu ya kondoo ingekuwa na uwezo, ungekuwa unachinja kila mwaka. Bwana asifiwe. Mbona uchinje kila mwaka na bado kitu inaendelea? Nimekuja kukuambia mtumainie Bwana na ukamwamini Bwana naye atakufanya upya. Haijalishi umeng'ang'ana kwa muda upi, haijalishi umeshindwa kusimama au unang'ang'ana na dhambi gani, Bwana anaweza. Ukuwe kijana unasema natamani kusimama na Mungu, natamani kutembea na Mungu, lakini nimeng'ang'ana na dhambi. Nimekuja nikwambie mkubali, mkaribishe. Anao uwezo wa kurejesha, anao uwezo wa kuponya, anao uwezo wa kubadilisha. Ni wewe tu mrejee, umwambie na Bwana, nimekuja unibadilishe, nimekuja ukanifanye upya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu pekee ndiyo njia, hakuna njia nyingine, hakuna mwanadamu ambaye aweza kukomboa hiyo kitu unang'ang'ana nayo. Yesu peke yake ndio suluhisho. Unataka watoto wako wasimame, Yesu pekee ndio suluhisho. Biblia inasema na alaaniwe yule mwanadamu ambaye anamwamini mwanadamu, ambaye tumaini lake liko kwa mwanadamu. Wafaa tu kumtumainia Bwana, maana peke yake ndiye anayeweza, yeye peke yake ndiye analo suluhisho. Bwana asifiwe. So mtumainie Bwana. Ukiwa ni mama, watoto wanakusumbua, Yesu peke yake ndio suluhisho. Maana anasema hakuna jambo lililo gumu kwake, hakuna ambalo Mungu hawezi fanya. Haijalishi umekosa amani kwa muda upi, lakini mwambie Bwana hakuna lililo gumu kwako. Wewe peke yako huweza kunipa amani, maana anasema nitawapa amani ipitayo kuwaza kwa wanadamu. Ni wewe tu mtumainie Bwana, ni wewe tu mkaribishe Bwana ndani ya maisha yako, na atayabadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu pekee ndiye mwanaume, hakuna mwanaume mwingine aweza kukomboa. Bwana asifiwe, na Mungu awabariki sana. Haleluya. Yesu pekee ndiyo njia. Amen.
Hallelujah. Thank you, Jesus, for your glory. We glorify you, Jesus.
Tunamtukuza Yesu.
If you are willing to glorify Jesus,
Kama u tayari kumtukuza Yesu,
just stand up on your two feet.
simama kwa miguu zako miwili
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
We have come here to declare the goodness.